Uchunguzi kutanzua kitendawili cha mauaji ya mfanyakazi wa hazina ya bima ya afya nchini Kenya NHIF Lilian Waithera umezidi kuchukua mkondo mwingine, huku wataalamu wa silaha wakifika eneo la tukio kwenye barabara ya Kaunda katikati mwa jiji la Nairobi. Hata hivyo, shirika la kutetea haki za kibinadamu nchini Kenya Human Rights Watch kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari nchini Kenya limedai kuwa kifo cha Waithera kilipangwa na kutekelezwa. Shirika hilo linadai kuwa Waithera alikuwa mfichuzi mkuu wa sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 1.1 iliyokuwa inamwandama mkurugenzi mkuu wa NHIF Geoffrey Mwangi. Shirika la Human Rights Watch likimhusisha Mwangi na kifo cha Lilian Waithera ambaye alipigwa risasi akiwa katika barabara ya Kaunda katikati mwa jiji la Nairobi.
Lazima tufanye uchunguzi. Hadi hivi sasa kuna wasiwasi huenda ikawa huyo mkurugenzi mkuu labda alihusika, na hatuwezi kusema kwa uhakikisho kwamba alikuwa amehusika. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba uchunguzi uweze kufanywa, tuweze kubaini kisa ama chanzo cha mauaji hayo, na yoyote yule ambaye atakuwa amehusika basi achukuliwe hatua za kisheria kikamilifu bila uoga ama kupendelea upande wowote.
Kufuatia hili basi, shirika hilo linadai kuwa litawasilisha malalamishi kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Kenya DPP Noordin Haji kuhakikisha kuwa familia ya Lilian Waithera inapata haki.
Na sisi tunasema kwamba mkando na kufikisha swala hilo kwa mkuu wa mashtaka, tunataka uwazi uweze kuonekana katika uchunguzi huo na habari zote zitakazotoka ziweze kusambazwa kwa Wakenya waweze kuelewa ni yapi yaliyokithiri katika swala hilo.
Japo wapelelezi wametaka muda zaidi kabla ya kupeana taarifa zozote, uchunguzi wa hivi karibuni umeondoa uwezekano kuwa Waithera alipigwa risasi kwa bahati mbaya.
Kwa mujibu wa yale mambo yalivyokuwa hadi hivi sasa, wasiwasi wetu mkubwa ama dhana yetu kubwa ni kwamba aliuliwa kimakusudi na mtu ambaye alikuwa na nia ya kutoa maisha yake, lakini kama ninavyosema, tuko tayari kungoja uchunguzi ili tuweze kuhakikisha swala hilo.
Familia yake ilisema kuwa mpendwa wao hakuonyesha dalili zozote za kuhofia maisha tangu kuanza kufanya kazi katika bima ya afya nchini Kenya NHIF kwa zaidi ya miaka 15.